Hotuba yetu inasema kuwa kama mtende. Mwambie jirani yako kuwa kama mtende. Mshike mkono jirani, mwambie kuwa kama mtende. Haya, tutalikariri hili fungu sasa. Mwenye haki, jamani, mkutano wote tukariri. Mwenye haki atasitawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanon. Basi tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakualika sasa tena mchana wa leo uzungumze nasi katika mkutano huu. Asante kwa ajili ya kijana Joshua anayetamani kuwa mhubiri. Tunamuombea uendelee kuipalilia karama hii, mfanye kufanikiwa sana. Siku moja asimame katika vibweta akikuinua wewe na wengi wakaokolewe kwa ajili ya huduma yake. Wako wakina Joshua wengi katika mkutano huu, endelea kutengeneza wafae kwa kukutumikia hata katika umri huu mdogo. Fungua sasa akili zetu, utusaidie kuelewa neno lako kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mtende unatajwa mara 237 katika Biblia. Mtende ni mti, ni kama mti. Kuna miti ya aina nyingi, kuna miti ya miembe, kuna miti ya mibuyu, kuna miti ya mitini, kuna miti ya mizeituni. Lakini mti wa mtende ni moja ya miti inayoheshimika katika Biblia. Kwa umetajwa mara 232. Mtende unaishi kati ya miaka 150 mpaka miaka 200. Yaani mtu anaweza kazaliwa akafa, alafu mtende bado unaishi miaka mingi, miaka 150 mpaka 200. Duniani kuna vitu zaidi ya milioni 16 vinavyotumia jina la mtende. Mti huu ni mti maarufu. Kwa hiyo kuna vitu zaidi ya milioni 16 vinavyotumia jina la mtende. Mti huu hupatikana pia jangwani, mahali ambapo jangwa ni kubwa, lakini mti huu unaweza ukastawi. Ni mti unaokwenda urefu wa futi 197. Futi 197. Yaani mwanadamu ana kile kitanda ni 6 kwa 6, lakini mtende unaenda futi 197. Kwa hiyo unakuwa mrefu sana. Taifa la Warumi kule Roman liliweka desturi ya kutoa matawi ya mitende kama ishara ya ushindi kwa washindi katika mashindano mbalimbali. Walikuwa wanapewa tuzo ya mti wa mtende, matawi ya mitende. Lakini pia wakati Yesu anaingia Yerusalemu alikaribishwa na matawi ya mitende. Watu walikuwa wanaimba Hosana, mbarikiwa, wanaweka matawi ya mitende na Yesu anapita. Lakini pia tutakapofika mbinguni tutapewa mitende kama ishara ya ushindi. Huo ndio utangulizi mfupi wa mambo ya mtende ambayo leo Biblia inasema mwenye haki atasitawi kama mtende na atakuwa kama mwelezi wa Lebanon. Tunataka tupitie tu haka ka statement ka kwanza, mwenye haki atasitawi kama mtende. Sasa yako mambo kadhaa naomba tuyapitie. Jambo la kwanza, wakati wa dhoruba kali. Jamani, nimesemaje? Jamani, nimesemaje? Mti wa mtende una kawaida ya kuinama na kujikunja, bend but not break. Wataalamu wanasema mtende huwa na tabia ya kuhisi upepo. Kama upepo haujaanza, mtende unahisi dhoruba. Yaani wataalamu wanasema Inaweza ikawa wiki 2 kabla ya tufani haijaja. Dhoruba inapokuwa imehisiwa, mti wa mtende huanza kuinama. Yaani kama hii ndio miti ya mitende hiyo mahali walipokaa hao marafiki, na hapa hii miti itawasiliana. Hele hoa hele hoa bai. Habari ya uno cheni. Bwana, kuna dhoruba inakuja. Umeisikia? Bwana, nimeisikia. Itakuja hapa baada ya wiki 2. Ule mti wa mtende unaanza kuinama. Kwa sababu ni mrefu, tumesema una futi ngapi? Tumesema una futi ngapi? 197, ni mrefu sana. Kwa hiyo dhoruba inapoanza kuja, wanaanza kuhisi dhoruba sasa imefika Dar es Salaam, dhoruba sasa imepita Chalinze, dhoruba sasa imeingia Korogwe, mti unaanza kuinama. Dhoruba imepita sasa Mombo, unainama. Dhoruba sasa imefika Chekereni, unainama. Dhoruba sasa imefika Hedaru, unainama. Dhoruba imefika Saweni, inainama. Dhoruba inapoanza kupiga, mti wa mtende uko chini. Wataalamu wanasema wakati dhoruba inapokuwa imefika, miti hiyo huwa inainama, inajikunja mithili ya waya. Kwa namna hiyo haivunjiki. Wako wanahistoria wanasema mwaka 1979 kulikuwa na upepo mkubwa sana uliotokea kule kusini mwa Amerika, uliitwa Hurricane Fredericks. Huu ni upepo ambao ulivuma kwa kasi ukaharibu, lakini miti ya mitende ilibaki ikiwa imesimama, maana katika dhoruba yenyewe inahisi na inaanza kuinama. Nataka nikutie moyo mchana huu leo. Hawa ni watu ambao wanapohisi kuna dhoruba katika maisha yao wanaanza kuinama. Na unajua kuinama kunakozungumza hapa, hawa ni watu wanao invest katika maombi. Hawa ni watu wanaoomba, wakihisi kuna dhoruba wanaomba, wanaanza kuinama. Wakihisi kuna dhoruba wanaanza kuinama. Wakihisi kuna kukataliwa wanaanza kuinama. Wakihisi kuna mapambano ya maisha wanaanza kuinama. Wakihisi kuna kufeli mitihani wanaanza kuinama. Wakihisi kuna kuchelewa kuolewa wanaanza kuinama. Wakihisi kanisa limekuwa na changamoto kuliongoza wanaanza kuinama. Katika mikutano ya vijana tujizoeze kuwa kama mtende, inama. Hawa ni watu ambao wanachukua tabia za mtende, wanahisi kuna dhoruba zinatokea. Hawa ni viongozi ambao wana tabia ya mtende, wanaona kwa namna hii hapa kutakuwa na dhoruba. Nataka nikutie moyo katika ibada ya mchana huu leo katika kambi hili la vijana. Wakati tufani na dhoruba zinapoingia, mitende inainama. Wakati radi zikipiga, mitende inainama. Wakati maji yakifura kwa kufurika, mitende inainama. Katikati ya dhoruba ikitanda, mitende inainama. Huinuka tena baada ya kuona dhoruba imepita. Katikati ya maisha tunazo dhoruba zinazotufanya tuvunjike. Tunazo dhoruba zinazotufanya tuvunjwe vunjwe. Ziko dhoruba zinazong'oa nguvu zetu za kusimama. Ziko dhoruba zinazotufanya tuweze kunyong'onyea. Katika mikutano hii tusikubali kung'olewa na matatizo. Si useme amina. Matatizo yasikung'oe. Usikubali dhoruba za muda, hizo zinaisha. Pita, inama, inama katika dhoruba. Je, umekosa kazi? Wewe sema inama. Hebu sema inama. Haya, je, umefeli mitihani? Je, umekosa mchumba? Je, umekosa credit za form 5? Je, umeshindwa kusamehewa dhambi? Je, umepatwa na hasira kubwa? Je, unamchukia rafiki yako maana amefanikiwa?
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Inama. Yesu kwetu ni rafiki, huambiwa haja pia, tukiomba kwa babaye maombi asikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Je, hunayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau wapendao dunia, yeye hukwambata mikononi, dua atasikia. Inama, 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 na Mungu akubariki sana. Jambo la pili, jambo la pili, miti ya mitende husitawi na kushamiri jangwani. Anasema the palm tree not only survives but flourish in the desert. Ni miti inayositawi na kushamiri jangwani. Jangwani. Inawezekana hujajua jangwani vizuri. Jangwani. Jangwani kuna joto, wataalamu wanasema kuanzia centigrade 60 mpaka 80. Mwanadamu akiwa na joto la 39 huyo ana homa. Ili ule ugali uweze kuiva unahitaji maji yachemke kwa centigrade 100. Ya kinani 100 ndio unasema yamechemka vizuri. Kwa hiyo ili jangwani pawe jangwani, joto lake ni nyuzi centigrade 80 ambazo mimea mingi haiwezi kustawi kwa sababu ya joto. Huwezi kustahimili kuishi jangwani, hakuna maji, joto ni kubwa. Kwa kawaida hakuna miti jangwani. Jibu ni kwamba miti ya mitende inastawi jangwani. Unataka kujua ni kwa nini miti inastawi jangwani ya mitende? Je, unataka kujua? Uko tayari kabisa usikilize vizuri? Haya. Sababu kubwa ni kwa nini miti ya mitende inastawi jangwani ni watu wamefanya research, wanasema mizizi ya mitende ina kawaida ya kujichimbia penye nchi chini zaidi kwa taratibu, lakini kwa uhakika. Hii mizizi ya mitende inazama chini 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 chini, inapita chini chini chini, inaenda chini chini, inaenda chini, jamani, chini inaenda, inatafuta. Na wataalamu wanasema mizizi ya mitende huzama na inaenda inapita udongo wenye moto. Kuna udongo hapa chini una moto, ile mizizi inaikataa ile joto, inaenda na ikiingia chini zaidi, wataalamu wanasema hupata eneo la kinyevunyevu, wanaita moisture, huko ndani chini ya ardhi. Ili mizizi ipate maji huhitaji kwenda kwenye kitu kinaitwa water table. Wataalamu wa jiografia wanakielewa. Water table ni ile level ya maji. Kwa miti ya mitende, mizizi yake inatafuta level ya maji ya water table. Ikiyapata yale maji inatulia, halafu inaanza kufyonza, inaanza kusupply, inaanza kupeleka juu ya matawi. Wataalamu wanasema inakwenda kwa namna hiyo. Niliona siku moja mchimba kisima alipokuwa anachimba kisima pale Same, aliyekuwa anatumia tu kishoka, alipima udongo, halafu baadaye akatafuta site nzuri, akaanza kuchimba, akachimba, akaniambia, "Pastor, ili maji tuone yametoka ni lazima tuifikie water table." Na akaendelea kuchimba, akaendelea kuchimba mita 100, akaendelea kuchimba mita 130, na baadaye akaipata water table. Alipoipata water table, maji yalitoka, maji yalitoka, maji yalikuwa mengi, maana ameigonga water table. Wataalamu wanasema miti ya mitende inaenda kwa mizizi yake, mizizi inakwenda kwenye water table. Nataka nikutie moyo mchana huu wa leo, watoto wa Mungu katika kipindi hiki kigumu wanatakiwa washushe mizizi yao iende chini.
Katikati ya mahusiano yao yaende chini, yakutane na water table. Unajua water table mchana wa leo ni Yesu Kristo. Si useme amina? Mwambie jirani yako, umeipata water table? Hebu mshike jirani, mwambie umeipata water table. Mwambie water table ni Yesu. Yaani kwa lugha nyingine, mitende inasitawi mahali pa joto, maana mizizi yake imeenda. Na unajua wataalamu wanasema urefu wa miti ndio urefu wa mizizi. Pastor Kitibu, hiyo siko sawa? Yaani huu mti hapa waliokaa hao watoto, huo urefu wake ndio urefu wa mizizi kwenda chini. Kwa lugha nyingine, kama mizizi kama hii miti ya mitende inaenda futi 197, ina maana mizizi yake pia inaenda futi 197 chini. Kwa hiyo maana inaenda chini, na faida yake ina survive mahali pa joto kwa sababu tu imekita ile water table yake, imekita mizizi yake kwenye water table. Unajua mchana huu wa leo wako watu ambao tumeshindwa kustawi maana mizizi yetu imekita kwenye uzinzi. Wako watu ambao tumeshindwa kustawi kiroho maana mizizi yetu imekita kwenye mirungi. Wako ambao hatujaweza kwenda vizuri maana mizizi yetu imekita kwenye umbea. Wako ambao tumeshindwa kustawi maana mizizi yetu imekita kwenye wivu. Mchana huu leo nataka nikutie moyo, mizizi yako ielekezwe kwa Yesu Kristo. Siseme amina. Mahali ambapo utachota maji, mahali ambapo watu wataangalia wanasema, mbona unanawiri tu, mbona wengine sisi ni shida, mbona wewe unafaulu tu mitihani? Waambie halo halo, mimi mwenzenu nimekita mizizi kwa water table. Kama kuna watu wananielewa hapa, si wanipungie mkono. Water table. Jamani, Yesu ni water table. Hivyo mkutano huko hapa kweli? Jamani wana makambi, Yesu ni water table. Haiishiwi na maji. Wewe kazi yako shusha mizizi yako kwenye maji ya water table. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Kwa kawaida kundi la miti ya mitende inapokaa pamoja huweza kujitengenezea vivuli na visima vidogo vidogo vinaitwa oasis. Pamoja, vinakaa pamoja. Kwa kawaida miti mmoja wa mtende uliosimama peke yake hauwezi vizuri kutoa kivuli toshelevu. Ni pale tu miti inapokaa kwa pamoja inatoa kivuli. Nililihubiri hili asubuhi nikasema simba haoni akiona watu wengi, akiona kundi kubwa, simba macho yake hayaoni, hawezi akaliona ni kitu kubwa kuliataka. Ndivyo hivyo hivyo pia mitende inatoa kivuli kizuri inapokuwa pamoja. Nataka nikutie moyo, jifunze kukaa pamoja na wenzako. Kaa pamoja na ndugu zako, kaa pamoja na vijana wenzako kanisani, kaa pamoja na wanaidara wenzako. Jamani, kuna watu wananielewa hapa? Kaa pamoja kanisani. Mizizi au miti ya mitende inaweza ikatoa kivuli inaposhikamana. Wangapi wanamuomba Mungu awasaidie wakae pamoja? Mungu awabariki sana. Jambo la nne, jambo la nne, jambo la nne, hili nilisema sana asubuhi, kwa hiyo sitalifafanua sana. Jambo la nne, miti ya mitende ina kawaida ya kutoa chakula kwa miti mingine, chakula pamoja na vivuli kwa miti mingine. Hapa unaweza ukauona mti wa mchungwa mlimao huwa na kawaida ya kuazimwa na kusaidiwa chakula.
Wataalamu wanasema miti ya mitende ina supply chakula. Yaani likiwepo ni mti la mtende pale, halafu vikawepo vimiti vya machungwa, vimiti vya maembe, vimiti vya malimao, vinaweza vikafanikiwa vizuri, vinaendelea kula chakula. Kwa miti huwa inajipendekeza kukaa karibu na miti ya mitende, maana miti ya mitende ina supply chakula. Miti ya mitende ina chakula. Maisha ya mitende yako kwenye kutoa. Furaha ya mtende ni kutoa, ni kusupply chakula kwa miti mingine. Mti wa mtende usipotoa chakula unakufa. Usipozalisha chakula unakufa. Wataalamu wameona ili mtende uishi ni lazima usupply chakula. Maisha ya mtende ni maisha yanayoenda katika utoaji. Ninataka nikutie moyo mchana huu wa leo, wewe ili uweze kustawi. Biblia inasema mwenye haki atastawi kama mtende. Ili uweze kustawi kama mtende unahitaji kutoa. Kutoa sio chakula cha mahindi, ila kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nazungumza habari ya uwakili hapa, nazungumza habari ya kutoa zaka na sadaka hapa, nazungumza habari ya kutoa muda kwa ajili ya kazi ya Bwana hapa, nazungumza habari ya kutoa talanta na karama kwa kazi ya Bwana hapa. Hawa ni watu ambao wanatoa, hawawezi kuishi kama hawatatoa. Maisha yao yananawiri kama wanatoa.